Na tayari basi wenye kuzalisha viwanda, wenye kuzalisha saruji wameshataja sababu kadhaa zilizosababishwa kutokea kwa hali hiyo hapa nchini. Katika mkutano ambapo upande wa serikali unawakilishwa na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Joseph Buchweishaija anasema lengo lao ni kutaka kujua kwa nini hali hii imejitokeza wakati mazingira yamewezeshwa kwa wenye viwanda.
Kumekuwa na tatizo la shortage. Sasa tunajaribu kuangalia wakati serikali inatia nguvu kubwa kuingia kuwawezesha, tumefanya mazingira yawe mazuri private sector. Bahati nzuri sasa hivi coal inapatikana Tanzania vizuri, transporters wapo, viwanda vipo, kazi actually kazi zipo. Kuzungumza mazingira sidhani kama ni mabaya. Kama yatakuwa ni mabaya tutasikiliza kutoka kwetu. Kitu gani tunapaswa tufanye kusudi tusogee. Mheshimiwa Rais amecreate miradi mingi nchini ambayo beneficiaries wakubwa transporter, producers wa coal, producers wa cement, na wote haya mambo yanapatikana hapa. Sisi ndo wadau. Ndio maana tukasema leo Mheshimiwa Waziri akasema sasa tunaposikia haya yanayotokea mtaani, je, tufanye nini kuhakikisha hii industry kwanza inashirikiana? Mheshimiwa Naibu Waziri amesema Tanzania kwanza. Tanzania kwanza maana yake nini? Tuwe na moyo wa kusaidia nchi yetu, tusogee. Tusogee, tufanye biashara vizuri, kila mtu afaidike, wananchi wetu wafaidike. Kwa hiyo shida tunataka kujua hii inayosababisha wakati simenti ilikuwa imekaa vizuri, mazingira mazuri, sasa hivi miradi mikubwa ndio imeanza, tunahitaji simenti kwa nguvu zote, sasa ndio simenti inapotea.
Na basi kujua suluhu ya pamoja kutoka kwa wazalishaji, wafanyabiashara na wachakataji wenyewe, mwandishi wetu Upendo Michael yupo katika mkutano wa wadau hivi sasa na ninaungana naye moja kwa moja. Upendo, hebu tuambie nini hasa kimeamuliwa?
Asante sana Ivona. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya amekutana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa simenti, wasafirishaji pamoja na wachakataji wa makaa ya mawe, lakini pia na taasisi mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS na Sumatra. Kubwa wamekutana ili kujua tatizo ni nini hasa ambalo limesababisha kukosekana kwa simenti, lakini pia tatizo ambalo limesababisha pia kupanda kwa bei ya simenti. Baadhi ya wadau wamepata nafasi ya kuongea na wametoa sababu mbalimbali. Kubwa ambalo wanalitaja ni kwamba ni kukosekana kwa makaa ya mawe. Mfano kwa uzalishaji katika kiwanda cha Tanga Cement, ametolea mfano kwamba uzalishaji wake wote ulikuwa na gharimu makaa ya mawe tani 600, lakini kwa sasa anapata takribani tani 300 pekee, jambo ambalo kuna upungufu wa tani 300, jambo ambalo anasema kwamba ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inawasababisha wao kushindwa kufanya uzalishaji. Lakini kwa upande wake naibu waziri anasema kwamba katika mkutano huu wanataka watoke na mwafaka, kwa sababu wamekutana wadau mbalimbali ambao ni ndio hususani wanahusika katika simenti.